Simba ni timu nzuri kabla haijacheza na Yanga. Saizi nyie andikeni, chambueni tarehe 1 mwezi wa 3 hapo. Hamjaona?
Uliwafuatilia?
Ah, niliangalia. Nilikuwa niko Cairo Airport na simu yangu nikawa na cheki. Kama una Diarra katoka na beki kule Terminal 2. Kakimbia naye mpaka Terminal 3 kafunga. Hey, kuna mchezaji mmoja na rasta nilimwona katoka Terminal 2 kamkimbiza beki mpaka Terminal 3 kaja kaweka. Wale kama kwao tumecheza vile wale weupe, Ahly sio weupe ndugu zanguni, tusijidanganye. Ahly sio mweupe. Ahly ni moja ya timu kubwa Afrika, sio mweupe. Yani tusiangalie ile mechi ile tukaanza kupiga ramli. Tunatakiwa tujiandae kweli kweli.
Kwamba kupoteza 2-2 mbele ya Al Ahly akuwapi unyonge klabu ya Young Africans kuelekea kwenye mechi ya nyumbani?
Hapana, hatungefungwa 10 as long as kuna mechi 6 kwenye kundi letu. Hii ndio mechi ya tatu, mechi nyingine tatu zinakuja bado. Kufungwa kunaumiza, lakini sio kupa unyonge. Kufungwa hata moja unaumia, lakini sio kwamba kupa unyonge. Sisi katika hesabu zetu, cha kwanza tulikuwa tunapiga hesabu mechi za nyumbani tuweze kupata matokeo mazuri, alafu away normally kwenye hatua ya makundi away kuna maeneo ukienda unasema hapa najipapatua hapa, kama sio tatu na okota moja, hapa najipapatua. Ukienda kucheza na Al Ahly ukipata matokeo ya pointi 3, nyewe kaangalieni kwenye rekodi yao pale Cairo ni mara ngapi wanafungwa katika ardhi yao. Maana yake ni moja ya timu kubwa Afrika, ni klabu iliyoshinda mara nyingi likombe. Tulikwenda kwa mikakati kwanza ya kupata alama moja. Nafikiri mliona setup yetu ilivyotengenezwa ile, tulikuwa tunatafuta tupate alama moja, lakini bahati mbaya wakatufunga goli dakika za mwisho kipindi cha kwanza. Kwa second half ikabidi tufungulie mbwa, na wao waliona second half Yanga alipofungulia mbwa tulibadilika kwa namna gani. Lakini mwisho wa siku yale matokeo yameshapita, shatufunga mbili, washasherehekea kule kwao, washafurahi, wanakuja kwetu, watakwenda kule Guantanamo na sisi tujiandae tukafurahie kwetu. Ndio hatua ya makundi iko hivyo. Kwa hiyo ukifungwa moja, ukifungwa mbili, ukifungwa 10, huwezi kuwa mnyonge kwa sababu una mechi nyingine ya kuja kupindua hayo matokeo kwenye uwanja wako wa nyumbani.
Msemaji, bila shaka pia mlikuwa mkifuatilia wapinzani wengine.
Sijafuatilia mimi.
Lakini sare ya FAR Rabat na JS Kabylie kama pia bado inawapa
Hapana, mimi wala sijafuatilia hiyo sare ya JS Kabylie na wala sioni kama matokeo hayo yana faida kwangu mimi. Unajua faida ya hayo matokeo ni mimi nishinde mechi zangu. Mimi kama nitafungwa Zanzibar hapa, hata wale JS Kabylie wakatoa sare 8, haziwezi mimi kunifanya chochote kile. Kwa mimi akili yangu nishinde mechi zangu. Nikishinda mechi zangu pa Zanzibar hapa ndio nitaanza kupiga hesabu. Hao wengine kwani ilikuwaje huko? Lakini saa hizi nikianza kuangalia wa Algeria sio na Morocco matokeo yamekuwaje, alafu mimi bado nina kidagaa hapo New Amaan Complex, takuwa mtu wa ajabu. Mimi focus yangu nataka nishinde mechi zangu hapa. Wao kule wa draw wafanye chochote watajua wenyewe. Mimi nawaza hapo New Amaan Complex tarehe 31 nijipange nipate matokeo mazuri. Kwa hayo ya JS Kabylie na FAR Rabat ni ya kwao na watajua wenyewe. Sisi tunawaza ya kwetu hapo uwanja wa nyumbani.
Wapo ambao wanawafuatilia nyinyi kama nyinyi hamwafuatilii.
Nani anatufuatilia? JS Kabylie.
Wengine.
Na nani FAR Rabat?
Furahi kweli mlipopoteza pale Misri.
Nani sasa mtaje jina anatufuatilia si nani?
Mtani zenu.
Mimi sina mtani. Nani? Nitajie jina. Simba anatufuatilia. Anafuatilia nini sasa yeye?
Furahi mlipopoteza mbele ya Ahly.
Ah, kumbe palikuwa pana sherehe huko nyumbani.
Na wewe ulisema umepitia mazito mtandaoni baada ya kufungwa.
Masimango alikuwa
Ah, mimi nilikuwa nafuatilia kule Cairo. Masikito yangu ilikuwa ni kule Cairo.
Basi huku pia.
Kumbe huku mmefanya party kabisa, Yanga amefungwa.
Sijaona hilo walikuwa wanafurahi.
Watu wamesherehekea huko eh. Afrika waje? Baada ya hiyo sherehe.
Inasikitisha.
Ndio wakaenda kufunga.
Wamecheza vizuri yani.
Wakaenda kufunga kamba kiunoni. Wewe unamvalia Mwarabu kamba kiunoni. Ah, astaghfirullah. Pesa ilisha nchi.
Kiume.
Mwarabu kabisa kakaa nyumbani kwake anajiandaa na jambo. Haya ndio tabia inaenda na mazoea.
Kiume moja.
Tabia inaendana na mazoea unajua. Unaweza ukagawa utamu, ugawa utamu, ukaanza kutafuta namna ya kunogesha sana wewe. Ugawaji wako unogeshe. Maana ni kunogesha utamu huko. Mtu kagawa wewe. Mimi nimewaza na kibaridi kile na mvua ile.
Mtoto wa kiume unashindwa kujikaza eh? Yaani zimechukuliwa timu 16 kwenye hatua makundi, hata pointi moja moja, yani pointi moja, yani hata ya kuanzia kikao hivi. Kwa mfano saizi walikutana, kikao kinaanziaga na ni baada ya bismillah, hii kinafuatia zero.
Lakini wanasema wamebadilika.
Imebadilika timu eh? Kila siku nawaambia nyinyi, Simba ni timu nzuri kabla haijacheza na Yanga. Saizi nyinyi andikeni, chambueni, tarehe 1 mwezi wa 3 hapo mtakuja kuanza kuona panapovuja. Ah, kumbe hapa siko hapa. Hapa siko hapa. Saizi andikeni tu, chambue, danganyeni watu tu. Tarehe 1 mwezi wa 3 inshallah hapo Benjamin Mkapa mtakwenda kuona vipimo. Nauliza hivi, nani aliingia na kamba kiunoni? Mbona mnijibu?
Wapi?
Sijaona mbona.
Acheni unafiki.
Kweli
Kweli.
Mimi nitaondoka kama hatuwezi kuongea kwa uwazi wote, nitaondoka hapa.
Kamba gani?
Labda utuambie.
Hamkuona nyie?
Labda utuambie
Kamba gani mwenyekiti?
Sawa.
Eh?
Sawa, si hamjaona?
Uliwafuatilia?
Ah, niliangalia. Nilikuwa niko Cairo Airport na simu yangu nikawa na cheki. Kama una Diarra katoka na beki kule Terminal 2. Kakimbia naye mpaka Terminal 3 kafunga. Hey, kuna mchezaji mmoja na rasta nilimwona katoka Terminal 2 kamkimbiza beki mpaka Terminal 3 kaja kaweka. Jamani. Sasa yule pale muangalie afu muimagine Mzize pale. Si anaanza naye Terminal 1 kule. Oh, Mungu atupe uhai. Eh bwana, sisi tunawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja na sisi mmesubiri sana hapa eh. Kulitokea delay kidogo ya ndege wakati wa kurudi, tumesubiri pia si sana kule airport. Tulikuwa tuondoke saa 3 lakini tumeondoka kule kama saa 6 sijui. Kwa hiyo tume delay sana ndege ile. Kwa hiyo mtuwie radhi kwa kuchelewa kufika, lakini tumefika sasa. Tuna mechi tarehe 27 hapa na Dodoma Jiji. Mechi itakuwa KMC pale complex saa 1 kwa mara ya kwanza tutacheza saa 1 pale. Alafu baada ya hapo tarehe 28 tutaanza safari ya kuelekea Zanzibar kwenda kwenye jambo letu. Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, na nimeona hii kitu mitandaoni, wale kama kwao tumecheza vile wale weupe. Ahli sio weupe ndugu zanguni, tusijidanganye. Ahli sio mweupe. Ahli ni moja ya timu kubwa Afrika, sio mweupe. Yani tusiangalie ile mechi ile tukaanza kupiga ramli. Tunatakiwa tujiandae kweli kweli, kila mtu afanye jukumu lake, ndio unapata matokeo dhidi ya Ahli. Ahli afungwi tu hivi kwa kuandika andika Instagram. Huyo sio Al Ahly huyo. Ziko timu za kuzifunga tukiwa tumerelax, lakini sio Ahli. Ahli hata acheze vipi, hatua za mzunguko Ahli katoa eti katoana roho na wale Aigle Noir ya Burundi, lakini angalia tunavyokwenda mbele wanazidi kubadilika. Mashine ya kazi hiyo. Afu anawakomesha huyu.
Ali wanayanga wengi wameridhika na
Nasema hivi kwanza kabla ya Okello na Depu, ndugu yangu. Nimeona mijadala yetu kwenye magrupu wana Yanga wenzangu kwamba wale tulivyowatazama pale, yani tungefanya hivyo wale weupe. Ahli sio mweupe. Tukienda na mentality hiyo tutaondoka pale New Amaan Complex vichwa chini. Kila mtu afanye jukumu lake. Yaani kutoka sasa hivi kila mtu ile mechi imkae kichwani aiwaze, mimi nasaidiaje timu yangu? Kama shabiki, kama mwanachama, kama mpenzi wa klabu hii, unaisaidiaje timu yako imfunge Al Ahly? Ahly anafungwa hivyo. Kwa nitoe rai kwa viongozi wote wa matawi, kila tawi likutane lijadiliane kwanza maandalizi yako vipi, tunakuja vipi Zanzibar kulikamilisha hili jambo. Kama kuna fainali yetu ndogo kwenye Champions League ni mechi yetu ya Ahly pale Zanzibar. Sisi kwenye kundi letu atakayeweza kumbabua Ahly kwenye uwanja wowote, huyu ana chance za kufuzu hatua robo fainali. Yaani sisi wote watatu atakayeweza kumbabua Ahly kwenye uwanja wowote, aidha kwako au kwake, wewe una chance ya kwenda robo fainali. Kwa hiyo sisi tayari fainali ndogo imekuja, tuko nyumbani. Na Ahly ana pointi 7, hajafuzu bado. Akili yake inaweza kumtuma katika uenda wazimu, bwana mimi nichukue 3 hapa nina 10 nipumzike. Ile timu ni timu kubwa, nataka tuwe na utayari, twende tukiwa na akili moja kama tulivyokwenda mechi na FAR Rabat, twende mara mbili yake na Ahly. Tuwe watulivu, tujiandae kwa akili kubwa.
Mwenyezi Mungu atujalia. Kwa hiyo nikasema hii niliweke sawa, tusione Ahly kama timu yetu tu yeye atandika kule kwamba hawa weupe, sio weupe Ahly. Sio weupe, ni moja ya timu kubwa, timu tishio Afrika. Na ndio maana kwenye kundi letu wote tumeambulia, unaweza kaambulia sare au unawekwa. Ni timu kubwa, inacheza kwa mahesabu makubwa. Kwa hiyo kumfunga Ahly inabidi tuketi chini kweli kweli, wana Yanga wenzangu. Tujiandae kweli tupate matokeo dhidi yake. Huyu ameuliza Okello na nani? Na Depu. Bado. Tuwapeni subira. Kwa mfano Depu ndo kwanza amecheza mechi yake ya pili ambayo kwanza ameanza, lakini ya pili akiwa na Yanga, bado hajakuwa na sessions za kutosha na wenzake, hivyo hivyo na Allan Okello. Kwa hiyo bado tusiwe na matarajio makubwa, tuwapeni nafasi ya wachezaji kwanza wa train vya kutosha na timu, wapate ile chemistry nzuri na wenzao, tutakuja kufaidi matunda yao makubwa sana. Sasa hivi wachezaji ukiwaangalia wanaonyesha quality yao ilipo, lakini tunataka wa train zaidi na wenzao wajitume zaidi. Jitu kama Depu lifanye sana mazoezi liwe sawa vizuri, ile Okello lifanye sana mazoezi vizuri, alafu inshallah ndani ya muda mfupi tu hapa tutaanza kunufaika na matunda yao. Tusione kwamba tusubiri kwanza, yani kwa kuna sessions za kutosha pale, wa train vizuri, naamini inshallah tutapata matokeo mazuri kupitia wao kwenye mechi zinazofuatia.
Vipi kuhusiana na Mzize? Anaonekana kwenye kiwanja
Mzize anarudi mwezi wa pili. Kwa Mzize mechi hii hapa na Al Ahly hata kuwepo. Mzize mechi na FAR Rabat tutakuwa na merudi hata kuwepo. Mzize mechi na JS Kabylie.
Tarehe 1 mwezi wa 3.
Sasa huko hakika hiyo JS Kabylie Zanzibar, hiyo Mzize anaweza akacheza inshallah kama atakuwa mwalimu ameona ameshakuwa sawa, lakini kimatabibu mwezi huu wa kwanza ukishamalizika, mwezi wa pili mwanzoni anaanza kufanya mazoezi sasa na timu. Kwa kweli mechi na FAR Rabat itakuwa kama kwenye tarehe 7 hivi, itakuwa bado ndo anarudi. Lakini kutoka hapo zile wiki mbili za mwisho mwezi wa pili zile atakuwa amesha train vya kutosha na timu, mwalimu ataanza kuangalia sasa Clement Mzize anaingia sehemu gani.
Bila shaka sasa uzalendo wako umerudi.
Bado leo kuna mechi nyingine.
Mpaka hizo zipite.
Bado mpaka zipite hizo. Unajua hamna kitu kinampeleka mwanadamu motoni haraka kama unafiki.
Na wewe unafiki.
Mimi unafiki ndio kitu siwezi. Azam saa ngapi mechi yao leo?
Saa 10.
Afe. Singida saa ngapi?
Saa 1.
Wafe. Yaani sina haja ya kuwapa kuwadanganya, wakufa afe. Yaani sina haja ya kuwadanganya kwamba eti namuombea dua. Sina namuombea dua zaidi ya Yanga.
Wafe.
Basi kama Azam saa 10 atakufa afe. Singida na yeye saa 1 afe. Na uzuri mechi zimepishana, tutaangalia zote kiroho mbaya. Wafe wote, hakuna shida. Sisi tumefanya sherehe tulivyofungwa siku ile. Sasa hivi afe kila mtu, yani hakuna mtu ashike jeneza lake, afe kila mtu hapa. Hataki maswala sijui tuombeane heri, hamna heri. Bwana shukruni, stari.